Lakini kwa sababu unaendelea kukaa kwenye kile kitu, kila siku unakaa kwenye kile kitu, unazidi kupata mawazo mapya, mawazo mapya. Alafu sisi tunafundisha elimu ya vitu vitokee, hatufundishi mtu ajue. Kwa mfano kwenye program zetu unafundishwa darasani, unafundishwa kwa vitendo na unatembelewa. Tunakupa mwezi mmoja wa mafunzo. Mafunzo ni mwezi mmoja. Alafu tunafanya maonyesho kila baada ya miezi mitatu. Yale maonyesho maana yake ni hii. Yale maonyesho ni kwamba kama uliingia darasani ulikaa mwezi mmoja, ukachukua hatua, ina maana mwezi wa tatu uje uonyeshe ulichofanya. Tunakupa grace period. Ukishindwa kuonyesha ile miezi mitatu ya kwanza, tunakupa grace period ya miezi mitatu mingine. Ukishindwa kuja kufanya maonyesho miezi mitatu mingine, tunakufukuza. Kwa sababu sisi hatufundishi watu wajue. Hivi unamfundisha mtu mzima ajue au unamfundisha mtu mzima afanye? Si ndio? Sasa kuna namna itakushawishi uchukue hatua. Huwezi kufanikiwa mpaka uchukue hatua. Hufanikiwi kwa sababu unajua, unafanikiwa kwa sababu unachukua nini? Hatua. Haufanikiwi kwa sababu unajua sana, unafanikiwa kwa sababu kuna vitu ambavyo unajua vinafanya kazi.